Vipi?
Baridi vipi?
Je, vipi?
Safi vipi sasa?
Poa, nina maongezi na wewe.
Ongeza.
Ya. Je, mdogo wangu. Kama unavyojua mle ndani nina shida. Kuna mtu mle ndani alikuwa mpaka kucha. Amekuja kunipaka rangi, ghafla mume wangu akagonga mlango. Kama unavyomjua mume wangu ni mkorofi sana. Sikuwa na budi kumficha. Lakini nimeamka nimemkuta amefariki. Kwa hiyo kama mdogo wangu naomba unisaidie. Najua una vipengele vyako, una watu wako, unaweza kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie juu ya hili, kumtoa mule ndani kwenda kumzika. Maana kile nikitaka kumtoa mume wangu yupo. Sasa sijui nifanyaje. Kama mdogo wangu naomba unisaidie.
Du. Mbona umelitafuta janga kubwa sana dadangu.
Na ndio maana nimekufuata mdogo wangu nisaidie. Ni janga kubwa najua. Naomba unisaidie basi.
Sawa, mimi sina shida. Kwa sababu damu nzito kuliko maji. Siwezi kukutupa. Nitalifanya. Lakini issue ipo kwa wale ndugu zangu niliokuwa nao. Tunafanyeje?
Utahitaji nini?
In short hata ikiwa jiwe moja ni sawa tu.
Kuhusu hilo mdogo wangu usijali. Niko tayari kwa chochote kile. Wakishamaliza kazi nitafanya kila kitu.
Oh, lakini ni kweli dadangu alikuwa mpaka kucha wewe?
Mdogo wangu, hayo mambo sio ya kuzungumza kwa sasa. Ukishamaliza kila kitu nitakuelekeza.
Au sio? Imeisha.
Haya, poa.
Na vipi mama mtu nitoe kitu au?
Safi. Ah, mi nimechoka bwana kukaa hapa. Nimesubiri muda wote hivi, kwani vipi?
Kuna nangu nasubiria wana mchongo, wana mazingira yangu. Kwa hiyo akishakuja hapa nini zeni si ndo tutaondoka, oso wazi.
Ah, jamani, yani we kila siku mazingira, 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 alafu unajua issue zako mimi sizielewi.
Si ndo maisha yenyewe haya mama mtu. Wewe unafikiri mimi naishi vipi sasa bila kuwa maskani?
Eh.
Bigi maisha gani hayo?
Oya inakuwaje? Maisha gani tena?
Maisha gani Bigi?
Maisha gani? Oya inakuwaje wanangu? Oya wewe ujue simuelewi huyu. Mbona kama ananijia sana juu vipi? Wewe unaona ni mdu sana au inakuwaje? Mbona sikuelewi mwanangu? Yaani unakuja unaongeongea unapotaka.
Sio kumudu sana afu mwenyewe Bigi ujue unachukulia poa ujue.
Alafu unajua nipo na mama mtu ujue. Nachukulia poa vipi sasa? Kwa hiyo kwani wewe unajikuta nani hapa
Unakuja naye vipi?
Oa, hebu tulieni wazee.
mwanangu?
Oa.
Ah, au sio Bigi?
Oya tapasuano ujue mwanangu.
Sema mwana Bigi wewe. Bigi.
Oya tapasuano ujue.
Bigi usichukulie poa kabisa.
Oya huyu anazingua mwanangu. Niko na wife wangu afu anaita namna gani?
Tulia, kaa chini.
Wife wako ndo unakuja naye maskani vipi mzee wangu? Au tumtimue?
Oa, wewe tulia.
Kama mwana Bigi.
Oya. Chukulie poa mwanangu. Mimi sio mtu mzuri afu najua.
Kaa chini.
Wewe vipi wewe?
Sikilizeni.
Wewe unajikuta nani hapa?
Angalia, angalia, kausha mjomba.
Kaushe nini?
Tutakupiga visu vingi vingi vya mbavu.
Oa, sikilizeni sasa.
Kaushe ni kina kachumbali hapo. Oya inakuwaje mwanangu?
Mbona mnaita utoto sasa?
Toa michongo anazingua huyu naye. Ah, kazidi sana mshikaji.
Mnajua mimi na misolopa afu nitaanokia, mnajua. Wewe mwenyewe Santos unajua. Nishakupanga na nishakuelekeza. Afu mnakuja mnaniletea utoto kama huo. Au mnaweza kunoki au sio?
Sema mwanangu fresh, sisi tumekuelewa mwanangu. Sema mwelekeze mwanao huyo anazingua sana mwanangu. Mwelekeze mwanao huyo.
Unazingua wewe bwana, sio sisi.
Ah.
Sikia sasa.
Wewe mimi niko na wife wangu unakuja juu nini sasa?
Oa pola wewe.
Oya. Baridi mwanangu, lete michongo fresh, mimi nakusikiliza.
Alafu mwana pola wewe.
Kuna harakati imetokea, umesikia? Sister yangu tunamjua.
Anamjua yule sisteri mwanangu, fresh yani. Vipi, kuna tatizo?
Kuna mchongo kaileta.
Kuna mchongo?
Ndio.
Mchongo si ndo tunaitaka tena mwanangu, hapo ndo kwenyewe sasa. Niambie mwanangu.
Santosi mwenyewe anaelewa. Shampangilia ndosi, sema wewe ndio ulikuwa uonekani. Alafu michongo yako ya kuja na mashemeji maskani ni aushu.
Vipi ndugu yangu?
Aisee, safi za kuamka.
Salama? Kumekucha.
Umekucha bwana.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Sasa tumefika hapa kwa mwenyekiti. Nadhani kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kinaenda sawa. Na ukitarajia sisi hapa tumekuja kama vile wageni. Kwa hiyo tumefika kwa mwenyekiti hapa ndo tutapata data zote za hiki kijiji.
Sawa. Sasa kitu kingine, kwa sababu watu wanaleta data zote hapa kwa mwenyekiti,
Ndio.
na huyu mwenyekiti mimi simuelewelewi.
Huyu mwenyekiti tutamjua kulingana tukiendelea kukaa hapa. Kwa sababu tukikaa hapa usiku tunafanya doria, mchana tunafanya doria, mpaka tuhakikishe kwamba tumewajua wahalifu kwa umakini zaidi.
Sasa mguu wetu mguu na wananchi, mguu wao mguu wetu na vibaka.
Hiyo itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia usiku kuna matukio mengi sana yanatokea. Umeona? Wananchi wanapata hofu, hawawezi hata kutembea usiku. Kwa hiyo ambacho tutakuwa tunakifanya sisi, ikifika tu saa 4 tunaingia mtaani. Na unasemaje?
Hapo fresh,
Wewe unaingilia njia ya huku, mimi naingilia ile njia ya kule bondeni.
na kisha tunaimarisha usalama.
Alafu tunakutana pale juu. Kwa hiyo ile mitaa ile ina wananchi ambao ni wahalifu. Vibaka wamekuwa wengi sana. Lakini kingine, huyu mwenyekiti bado sijamuelewa.
Huyu mwenyewe simuelewi kabisa, yaani ametuweka hapa nje, hajui tunakula nini.
Mwenyewe unajua mikazi zetu.
Sema nini? Kweli mwanangu, sema nini? Siri yangu siri yake, hana shida huyu mama mtu. Yuko fresh kabisa, yani hana noma wala nini mwanangu. Kwa hiyo usiwaze mwanangu, ongea. Alafu yeye mwenyewe anajua kaolewa na muuni, unaona? Kwa hiyo usiwaze mwanangu. Tiririka.
Sister yangu ana misoropa.
Okay.
Kanipangilia ndosi, sasa mimi ndugu yangu yule siwezi kumtupa, damu nzito, si unajua?
Naelewa mwanangu, naelewa mwanangu.
Sema wewe na Santosi mtakula jiwe hili.
Haya. Fresh. Wasikia michongo huku Santosa? Kaka kizembe zembe tu.
Sikia. Mama Msanja alienda pale kwake. Kwenye mazingira yake kumpaka paka kucha nini, mmewe karudi akawa anagonga mlango. Si unajua sister yangu na mmewe hawaelewani?
Analijua ilo chef tuambie.
Yeah. Kwa hiyo akamficha ndani. Kwenye pilika pilika zake, baadaye alivyoenda kumwangalia jamaa yule.
Kafia geto kwa kifupi yani.
Sijaelewa tu bado mzee.
Naelewa mwanangu, kafia geto msala huo mwanangu.
Kwa hiyo mali tunataka tuitoe ile ndani. Na mchongo huo ufanyike leo kwa sababu leo mumewe hayupo.
Fresh mwanangu.
Kaingia night usiku.
Fresh mwanangu, hatuwezi kukupinga wewe mwanetu. Shida yako shida yetu. Kwa sisi tutafanya mwanangu, hamna jinsi mwanangu, swaze. Hiyo imepita hiyo. Damida sisi tutatimba pale, tutafanya kazi fresh. Mradi sister fly na moyo wako wewe fresh.
Mishale hii.
4.
Nadhani tumeelewana.
Naelewana mwanangu.
Najichenga bwana.
Baridi mwanangu.
Wapola.
Oya. Unyama mwanangu.
Sema siku nyingine usije na demu wako maskani. Tutampiga visu vya mbavu vingi vingi. Yaani tukiwe poa tutakula kofia yenyewe.
Baby, wanasema watakupiga visu.
Wachumba tu wale wampige nani kisu wale. Wewe unaangalia mimi naweza kupiga kisu na mrembo kama yule?
Usije kuhatarisha maisha yako jamani.
Ah, we. Mwenyewe anajua mziki wangu kwanza.
Eh.
Yaani yeye anaongea tu mradi ile akutishi wewe sijui. Wewe usiwaze mpenzi, usiwaze.
Mm. Sawa sawa.
Usiwaze mke wangu, tuko pamoja.
Maana mimi niliogopa.
Usiwaze, usiwaze.
Basi sawa.
Tuondoke basi tukapike kwanza tule, afu mambo mengine yatafuata.
Haya, poa, tuondoke.
Tuondoke. Chongo kile.
Hana utu.
Hana utu kabisa.
Na kwa nini wanakijiji wa hapa wamekuwa waoga kuhifadhi watu? Kwa sababu matukio ni mengi.
Kama yule mama yule. Si unaona alitukataa hapa hapa.
Shida sio kwamba kutukataa, matukio yamekuwa mengi. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko hapa anaogopa kukaa na watu, sababu anajua wanaweza kawa wahalifu. Unaona? Kwa hiyo hawawezi kufunguka kwa sababu hawajui ni msaada wao wanapata wapi.
Hapo kweli.
Si unaelewa?
Hapo nimekuelewa.
Niambie.
Sasa sijui tuende wapi leo.
Leo tutaanzia kule klabuni, kule chini, na pale kwenye vile vichaka vya miembe lazima tutawakuta pale.
Sasa hapo tunamaliza kazi. Wewe ngoja. Leo wewe unaenda mwenyewe huko alafu mimi napita njia huko bondeni.
Wewe unapita ile njia ya kule chini, mimi napita huku juu, ili kama ikitokea umewakurupusha kule, wanakutana na mimi kule,
Ah, sawa. Hapo kazi kazi.
watafurahi,
Uhakika.
lazima watafurahi,
Yaani lazima waseme.
na lazima tujue kwamba
Yaani lazima tuweke kijiji kiwe safi.
kwa sababu sisi ni walinzi, unaelewa? Wananchi wanategemea jeshi ndio linawalinda. Ni sasa hakutakuwa na maana kama jeshi litakuwa limekaa kimya. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi tuendelee kukaa hapa. Sawa? Ikifika jioni wewe uingie ile barabara ya chini, mimi niingie barabara ya juu. Sawa?
Sawa.
Hiyo imekaa vizuri.
Sawa, imeisha.
Hamna shida. Umesahau simu yako bwana.
Ah.
Habari za saizi wanakijiji wa Migombani.
Salama.
Niliokuwepo hapa mbele yenu nadhani wengi wenu hamnifahamu. Kwa jina naitwa Afande Lailati. Nimekuja kwa operation moja tu. Niliwatuma vijana wangu waje wapeleleze katika kijiji chenu na hatimaye tunashukuru Mungu tumemaliza zoezi salama. Pia vile vile tumeweza kumkamata mwenyekiti wenu wa kijiji hiki. Pia vile vile tumeweza kuwakamata watuhumiwa wetu hapa mbele kama mnavyowaona. Hawa vijana hawa wanahusika na tukio la kusambaza madawa ya kulevya. Pia vile vile kwenye hiki kikundi yupo ambaye anakiendesha. Tumeweza pia kumkamata. Pia vile vile yupo na dada hapo. Huyu dada anahusika na kesi ya mauaji. Ameua.
Afande, mwanangu sio muuaji jamani. Wauaji ameanza lini jamani? Mbona mnamuonea mwanangu?
Mke wangu kumbe anatokea namna hii jamani. Hey, Mungu wangu.
Nyinyi si mlikuja kuomba kazi kwangu nyinyi?
Mama, hapa hatujaja kwa swala la kugombana wala nini. Au kweli hao ni wapelelezi wangu, mimi ndio niliwatuma na hao ni maaskari pia vile vile. Kwa haya masuala mengine sitaki kuyafahamu. Nashukuru tumeshawakamata hawa vijana na huyu dada. Mkitaka mambo mengine tukutane mahakamani. Vijana wangu, haya bebeni, tuondokeni.
Jamani, wacheni jamani.
Jamani mke wangu, jamani,
Mwanangu.
Kweli kwa kweli. Yaani jamani, hawa vijana yani hii shughuli pevu.
Huyo mwenyekiti wako yuko wapi?
Unasemaje?
Hujasikia?
Usinichanganye nakwambia. Nakwambia usinichanganye. Nishavurugwa. Oho.
Hey! Kisukari kimepanda.
Wewe unanichanganya eh? Kisukari cha kwako wewe, umenielewa? Mimi nishavurugwa hapa, usinitanie mimi wewe. Tena usinitanie.
Mwenyekiti nisaidie mimi.
Mimi nishavurugwa.
Utajiju,
Utajiju. Wewe usinichanganye. Hey, nakwambia usinichanganye kabisa mimi wewe. Ha? Wewe vipi? Mimi nishavurugwa hapa ndo nakuleteza kuleta hapa mimi wewe. Nakuchanganya kweli kweli mimi.
Bora mwanamke ameenda. Mwanamke alikuwa anajiangalia hata kidogo. Kila siku vitimbu yani. Bora aende bwana.
Ni kweli, bora wapeleke hawa watu, maana walinipiga mapanga na wewe dada unaenda kuolewa na watu wasiofaa. Utajua mwenyewe.
Wewe mwangalie.
Bora mwenyekiti si ndo mtendaji alokuja kaamua kuisafisha hichi kijiji, maana mimi peke yangu kwa zile nginja nginja zangu kwa yule mwenyekiti nisingemuweza. Mwenyekiti gani yule ambaye alikuwa hana akili? Anawezaje kutembea na watoto wadogo? Jamani, haangalii huyu ni mama kama mamake, huyu ni mtoto wa kumzaa yeye mwenyewe, yeye anachanganya changanya tu. Hapa kuna fundisho, ukiwa ni mtu mzima upasi kutembea ovyo ovyo na watoto. Ona alipokuja kuishia sasa, sijui kapelekwa wapi. Haya, na wale vijana watoto wadogo maisha yao yanaenda kuishia gerezani tu kwa vitu vya kijinga ambavyo havina mantiki yoyote. Wangesoma mwisho wa siku wangekuwa madaktari, wangekuwa na hela zao, wangekuwa na maisha yao mazuri, lakini mambo yao tu ya kujifanya wao ndo vidume, wameishia wapi? He, na yule binti afu mzuri, maskini ya Mungu, sio enda kuwa mboga ya masela. Dunia ya ulimwengu shujaa. Sina nilichobakiza. Kama begi langu ninalo, kama huyu mzee kashakamatwa, hii mimba nitaenda kumpachika mwanaume yoyote huko niendako. Niondoke, kijiji kishaingia balaa. Nginja nginja talaka, nginja nginja talaka, nginja nginja na begi langu mgongoni, talaka nginja nginja.